Duniani si kwetu, sisi ni wasafiri.
Ninayo hazina
Mbinguni kwa Baba, milango i wazi mbele ya malaika. Sitaikumbuka
dunia milele,
sitaikumbuka dunia milele.
Sitaikumbuka dunia milele.
Mimi sitaikumbuka dunia hii milele.
Sitaikumbuka dunia milele.
Nami sitaikumbuka dunia milele.
Sitaikumbuka dunia milele.
Basi maandiko yanasema aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, zenye tabu na mashaka mengi. Basi tutakaporudi mbele za Bwana hatutaikumbuka dunia hii yenye matabu na mashaka mengi.
Mungu wangu wajua, sina rafiki kama wewe. Nikiwa mbinguni
siwezi kuingia,
Bwana nifanyeje
hata nikae nawe? Sitaikumbuka dunia milele.
Mungu wangu wajua, sina rafiki kama wewe.
Nikiwa mbinguni siwezi kuingia,
Bwana nifanyeje
hata nikae nawe? Sitaikumbuka dunia milele.
Sitaikumbuka dunia milele.
Sitaikumbuka dunia milele.
Mimi sitaikumbuka dunia hii milele.
Sitaikumbuka dunia milele.
Sitaikumbuka dunia hii milele.
Sitaikumbuka dunia milele.
Mathayo 24 mstari wa kwanza. Yesu akachukua wanafunzi wake akawapeleka katika ghorofa kubwa, akawaambia, hamyaoni haya yote? Halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yesu akawafundisha wanafunzi wake juu habari njema za ufalme wa Mungu.
Najua waningojea, ndivyo nijuavyo. Nimeokolewa, sasa niko tayari. Najua nitafika hata kama ni mnyonge.
Sitaikumbuka dunia milele.
Najua waningojea, ndivyo nijuavyo.
Nimeokolewa, sasa niko tayari. Najua nitafika hata kama ni mnyonge. Sitaikumbuka dunia milele.
Sitaikumbuka dunia milele.
Sitaikumbuka dunia milele.
Nasema sitaikumbuka dunia hii milele.
Sitaikumbuka dunia milele.
Kweli sitaikumbuka dunia hii milele.
Sitaikumbuka dunia milele.
Genesis chapter number 3. Biblia inasema Mungu mwenyewe akamweka Adamu na Hawa pale bustani ya Edeni. Na baada ya mwanadamu kumwasi Mungu, Mungu mwenyewe akatoa amri akasema, hakika mwanadamu kufa utakufa.
Basi jiulize wewe mpendwa, katika dunia hii na mashaka hii, je, utaikumbuka unapoiacha ulimwengu huu?
Sitaikumbuka dunia hii milele.
Sitaikumbuka dunia milele.